Kwamba sio upigaji kura matafiti za kisayansi, la hasha, lakini lazima mwanasema aseme mwaka 2022. Ndio maana tumempa fursa ya kipekee hivi sasa. Ukiangalia pale katika kiwambo cha runinga, kwa kweli zinahesabiwa kwa utaratibu bila vurugu tunavyoendelea. Nafikiri kwamba kitu ambacho wengine ambacho wanatakana wajifunze ni kwamba siku ya kupiga kura haitakani mtu avae nguo za nembo za vyama. Kuna wengine pale umeona kwamba kuna mwingine sijui wa chama hiki chama hichi. Nafikiri ndio swala ambalo pia tutajifunza baadaye tukimaliza. Na pili, ukipiga kura uondoke, uache yule jamaa wa kwa mabano IEBC, kwa mabano, maana kesi ya IEBC amevaa kofia ya kijani kibichi ili aendelee shughuli zake. Lakini kitu ambacho kimeniridhisha tena ni kwamba hakuna maafisa wa usalama, lakini kuna utulivu. Inamaanisha kwamba usalama unaanza na mimi na wewe kabla maafisa wa polisi washike hatamu yao. Tuelekeni, nafikiri tutarudi baadaye kuangalia maeneo tofauti tofauti ya kuweza kuzungumzia. Amezungumza kwamba haijalishi mtu anatoka wapi, anatoka wapi, anaelekea wapi. Lakini kuna vitu viwili vimekuwa vikizungumziwa katika ugombea mwenza. Kuna mtu anakuambia tajiriba, amelizungumzia Tomkin, anasema kwamba ushawishi, na kuna mwingine anakuambia pia vile vile eneo analotokea alina namba kiasi gani. Na kuna wale anasema kwamba kama ni tajiriba umekuwa nao kwa muda mrefu, naja za matunda tuachie sisi. Kama ni ushawishi pia sisi pia tuko nao. Kwa hiyo imekuwa kwa kweli ni mtihani sana kwa vyama na miungano. Je, yapi ya kuangaliwa, Edward Rioba?
Mimi kwanza asante kwa kunialika. Pokeeni kwanza salamu za wanabunge huko nje, wanawasalimieni sana.
Tumezipokea.
Mimi kwanza nitaanza kwa kusema hivi Rashidi, mgombea mwenza ni nani? Mgombea mwenza ni mtu anayekwenda kumsaidia rais kazi. Kuna majukumu lazima ambayo rais akimzidi au anaweza kuwa na majukumu mengine, lakini mtu huyu akaweza kumsaidia rais majukumu hayo. Hiyo ni moja. Sifa ni zipi ambazo anapaswa kuwa nazo? Sifa ya kwanza anapaswa kuwa mwadilifu. Hiyo ni sifa kubwa kabisa ambayo mgombea mwenza anahitaji. Sifa ya pili ni utii. Je, mtu huyu anamtii vipi mkubwa wake? Kwa sababu tumeona malumbano kwa kipindi hichi cha miaka 4. Malumbano yamekuwa na yakazidi. Hata wewe hapo nikikuuliza sasa hivi niambie makamu wa rais wa Uganda umjui. Nikikwambia niambie makamu wa rais wa Burundi humjui. Wa Tanzania humjui. Maana yake ni kwamba tunataka mtu aliye na utii. Ndio sifa ya pili. Sifa ya tatu, awe na akili ambazo ni timamu ili aweze kupewa nafasi hii, ili aweze kushika majukumu ambayo rais atakuwa anampangia. Sifa ya nne, si lazima awe na ushawishi mkubwa, lakini ana uwezo wa kufanya kazi, ana uwezo wa kupambanua mambo, ana uwezo wa kupewa majukumu akayatekeleza. Hiyo ndio sifa kubwa. Ingawa swala la ushawishi lipo, lakini hizo ndio sifa kubwa ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo. Tukiangalia upande wa maeneo, kanda hizi, ndio kuna kanda ambayo unaweza, unajua kuna kanda unaweza ukamtoa mgombea mwenza na usifaulu bado. Lakini inategemea wewe ambaye unakimbia kutafuta hizi kura, mwelekeo wako na maono yako ni yapi? Mwisho wa siku utampata mgombea unayemtaka.
Kuna hoja ameweza kuizungumzia na nafikiri kama ni mtu ambaye unafuatilia siasa kwa utaratibu ni kwamba kitua tu mfano wake alivyozungumza kwa mambo yalivyokuwa kule Tanzania. Nafikiri Samia alivyokuwa amelazimika kuwa rais kwa sababu ya yaliyofanyika, rais kufariki akiwa madarakani na kuchukua nafasi. Nafikiri wengi walikuwa Watanzania wanajua mchango wa Daktari Philip Mpango, maana kwa ni mtu ambaye ameyafanya mengi katika nyadhifa zingine tofauti. Hivyo basi akachukuliwa akaja akapewa ile nafasi, ndio maana haikuwa na shida. Kwa nafikiri kuna watu katika mfano huo wa Mpango watu wanasema kwamba tukisema kwamba tusitafute mtu ambaye hajulikani, hauwezi kuwa naibu kawa bubu ashakumsima tusi. Umeelewa? Hauwezi kuwa naibu wa rais kawa huwezi usaidii serikali kusema. Kwa hiyo nasema tukisema kwamba anayezungumza ana makosa ama anayejitokeza kuzungumza mipango ya serikali pia atakuwa anafanya makosa. Basi nafikiri pia manaibu wataona kwamba sasa napewa nikafanye nini kama kuzungumza na kuzungumza mipango ya serikali inakuwa ni ndivyo sivyo kwa Wakenya. Daktari, maanake hapa anapozungumza leo kama kwamba ukiwa naibu pia tulia. Usiwe, lakini sasa kama mmenipa nyadhifa mbona nitulie? Na mimi ni naibu wa rais.
Lakini pia yule rais anastahili kuhakikisha kwamba hayo majukumu ya naibu wake anatekeleza vizuri. Hata kuna baadhi ya manaibu wengi sana katika kaunti mbalimbali za Kenya, lakini wana vyeo lakini hawana uwezo wa kuweza kutekeleza majukumu yao. Kwa hivyo ni vizuri huyu naibu awe na uwezo wa kuweza kutekeleza majukumu yote ambayo anapewa na rais. Na ikumbuke kwamba iwapo lolote litatokea, tuseme kwamba kwa mfano rais aondoke ama ajiuzulu ama bunge limkatae, yule ambaye atashika hatamu ni naibu wake. Kwa hivyo suala la kuwa na uwezo ni la muhimu sana. Lazima awe ni mtu ambaye anaelewa vizuri sana majukumu yake ama majukumu yote ya rais na anaweza kuyatekeleza iwapo rais hayupo, kwa mfano hayupo nchini, manake tunaambiwa yeye ndiye principal assistant, yeye ndiye msaidizi mkuu.
Nakumbuka kuna wakati mmoja kwa siku mbili kama siku naibu wa William
Unaona kuna wakati fulani Rais Uhuru Kenyatta alienda kule Hague, alafu kwa masaa fulani naibu rais William Ruto akashikilia.
Hague wala. Naam.
Kwa hivyo lazima awe na uwezo, anaweza kuwa rais pia.
Tuje katika tusijiumeume meno, twende moja kwa moja kwa ule ukweli uliopo.
Naam.
Kitendawili cha mgombea mwenza kuhusishwa na eneo ni njia sahihi kimtazamo wako, kwamba ili eneo ndio linastahili hivi sasa kuwa na mgombea mwenza kama mijadala inavyoendelea hapa nchini Kenya?
Ni sahihi sana. Alistahili, lakini unajua ukiangalia siasa za Kenya tangu uhuru wanaangalia eneo fulani lina idadi ipi ya watu.
Naam.
Na iwapo utasema tu tuangalie tu uwezo wa mtu pekee, tuseme kwa mfano mtu aenda achukue mgombea wake kutoka tuseme kama Garissa kule, anaweza kuwa anaweza vizuri, lakini watu wa eneo fulani, viongozi waliopo wakienda hilo eneo wataambia, unaona sasa si tunaenda mwelekeo huu. Usijidanganye.
Lakini kuna swala moja, unaweza kuwa umetoka labda pengine kaskazini mwa Kenya, lakini ukawa utendakazi wako na maadili yako yameweza kuwashawishi mpaka watu walio Nyanza, walio Pwani, walio Mlima Kenya.
Naam. Naam. Lakini Kenya si rahisi Bwana Rashid.
Naam.
Kenya wewe unaijua vizuri. Ikifika wakati wa Agosti wa kupiga kura, utaona kila mtu asema mtu wetu hapo hivi.
Naam.
Ndio tunaweza sema kujadili, tutajadili tuseme kwamba yule anaweza kutenda kazi vizuri, hata rais, lakini rais atoke kwa jamii, tuseme kwa mfano yenye ina idadi ndogo sana ya watu, atapata kura kweli Kenya?
Ndio.
Ndio atasema yeye amefanya kazi vizuri, lakini wacha tumpatie kama waziri ama kazi nyingine. Lakini ikiwa anataka kuwa rais ama mgombea, lazima awe na idadi kubwa ya watu ambao watapigia.
Kwa hiyo hapo
Lakini
kwa mbali kama nimeweza kumsoma Tomkin kwamba hatuwezi litaja, lakini kwa mbali tunaona kwamba tuna ule usisi, ule umimi ambao kwa kiasi fulani unazalisha ukabila, japo hatupendi, lakini upo. Na nasema kwamba tukatae tukubali, ni swala ambalo litakuwepo, na kama mkuliondoa safari lazima ianze na isisite. Sasa hii inamaanisha nini katika sura ya siasa zetu za Kenya kwa sasa na kwa siku za usoni?
Okay, kwa sasa tukirudi kwa jambo la eneo, tukiingia tu kwa eneo tayari tunaenda kwa kabila, tunaenda kwa clan. Sasa kwa sababu siasa za Kenya hazijakomaa. Kwa nini nasema hazijakomaa? Sisi hupiga kura kulingana na mtu wetu fulani wetu fulani wetu. Kwa sababu ya hilo kwamba hatujakomaa, kwamba tunaweza pea mtu kwa sababu ya vigezo, sasa tunarudi kwa eneo, kwa sababu huwezi simama unataka upresident na hauna eneo ambalo litakusupport. Sasa hapo itabidi hawa rais wenye kusimama urais warudi kwa eneo, waangalie ni kabila lipi ambalo lina numbers ndio wa win the election.
Na kwa sababu ukiangalia palikuwa na mjadala kama huo wakati wa kuweza kuangalia ni pesa zipi ambazo zinastahili kupelekwa katika kaunti zetu. Wengine wakasema idadi ya eneo. Ukumbuka mjadala wakati, wengine wakasema wingi wa watu kwamba eneo ambalo lina watu wengi lipewe pesa nyingi. Wengine wakasema kwamba eneo ambalo ni kubwa liko na mjadala huo ukiweza kuendelea. Kwa hiyo kama mnasema kwamba wale ambao wana idadi kubwa wanakuwa na kusikizwa zaidi, Nakumbuka idadi yao bado inaongezeka miaka nenda miaka rudi, inamaanisha sauti yao tutabidi isikizwe miaka nenda miaka rudi.
Kwa sasa hivi ni lazima, but
Shikilia hapo, shikilia hapo. Beth, unanishtua kusema sasa hivi ni lazima. Naona kina Edward Rioba anawashwa mdomo, lakini nipe nafasi nielekee.